Ladies and gentlemen, there's a Kamba gospel artist ambaye alikuwa kwenye ndoa lakini bado akalala na wanaume zaidi ya 20. Baadaye akakuja akagundua ya kwamba bwanake anafahamu ya kwamba anamcheat. Kisha baadaye huyu mwanamke ambaye ni Kamba artist na ni gospel singer alimwandikia mume wake ujumbe wa kuomba msamaha, akamwambia ya kwamba nililala na hao watu bahati mbaya, I am sorry my husband, ni shetani anataka kuvunja ndoa yangu, nisamehe. Kamba gospel artist was chewed by over 20 men while married apologize. Now that is a Kamba lady and is a gospel singer ambaye alikuwa amegawa amepeana uroda kwa wanaume zaidi ya 20. Kisha baadaye baada ya kugundua kwamba mume wake amefahamu kumbe amemuomba msamaha mumewe, eti alilala na hao wanaume 20 kwa bahati mbaya tu. Kwa hivyo ameomba msamaha mumewe amsamehe na maisha yaendelee. Ladies, hii ni sawa? Hii ni sawa kweli? Wanaume, wapo jambo hili limetokea kwako, ni mke wako au ni mpenzi wako, akaja akakwambia ya kwamba kibahati mbaya amelala na wanaume zaidi ya 20, alafu akakuomba msamaha na maisha yaendelee. Je, utachukua hatua gani? Nangoja tu majibu kwenye comment. Naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Nakutakia siku njema, inshallah Mungu akufungulie milango ya heri ili upate kila ambacho unadhamiria kuwa nacho, maana wote tunatakiana mazuri. Mungu akubariki.